Hello friends, karibuni tuandae njegere kwa kutumia unga wa karanga nzuri na tamu sana na ni rahisi mno kuandaa na mahitaji yote yanapatikana sokoni. Karibu tukapike. Tutaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria. Mimi nimeweka vijiko 2 vya chakula. Baada hapo nitaweka vitunguu na nitavikaanga vitunguu vyangu mpaka vinyauke. Sitaki viungulie. Na nimetumia kitunguu cha saizi ya kati kimoja. Baada ya vitunguu vyangu kuwa vimenyauka vizuri, nitaweka nyanya. Nilitumia nyanya mbili zilizoiva vizuri na nitazipika nyanya zangu mpaka ziive. Na kigezo cha kuonyesha nyanya zimeiva, utaona zimeanza kujitenga na mafuta. Ukiweka njegere zako wakati nyanya hazijaiva, basi mboga yako itawahi kuchacha, lakini pia itakuwa na ladha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo subiri mpaka mafuta yaanze kujitenga na nyanya. Mpaka hapo nyanya zangu zipo tayari kama unavyoona zimeshajitenga na mafuta. Nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Kisha nitakoroga vizuri kitunguu saumu changu na tangawizi ili kisishike chini kikapoteza ladha pamoja na harufu. Baada ya kuwa kitunguu saumu changu kimechanganyika vizuri, nitaweka njegere zangu. Na baada ya hapo nitazikoroga vizuri ili zichanganyikane na nyanya. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba usiache kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga mpaka pale zitakapochanganyikana vizuri. Kama una karanga ambazo zina mabonge manene manene sana, unaweza ukazichekecha ili unavyoweka kwenye njegere zako zisionekane. Pishi hili ni tamu sana na kwa mahitaji ambayo yanapatikana nyumbani. Naomba ujaribu, utakuja kunipa mrejesho. Kisha nitaweka karanga zangu na utaweka kutokana na kiwango unachotaka. Mimi nimetumia vijiko 2 vya chakula. Na hapo hapo nitaweka chumvi na nitaendelea kukoroga. Nitakoroga vizuri mpaka zichanganyikane. Na stage hii unaweza ukapunguza moto kidogo kwa sababu karanga zina tabia ya kushika chini. Kwa hiyo utapunguza moto ili ukoroge zichanganyikane, alafu baadaye utaongeza moto. Kwa kama unavyoona hapo mimi tayari zimeshachanganyikana. Kisha nitaweka maji. Mimi niliweka maji ambayo niliweka kwenye kinu ambacho nilikuwa natwangia kitunguu saumu na tangawizi, ndio maana yanaonekana yana rangi. Lakini unaweza ukatumia tu maji yoyote unayotaka. Hata unaweza ukaweka mchuzi wa nyama, haina shida. Kwa hiyo utakoroga vizuri mpaka hakikishe imechanganyikana. Na kama unapenda pilipili, basi utaweka. Hiyo itakuletea harufu nzuri sana ya mboga yako. Lakini kama ukipenda kuweka nazi pia, si mbaya, unaweza ukaweka nazi. Lakini mimi nimetumia karanga kama mbadala wa nazi. Kwa nitaacha mpaka ichemke vizuri. Kisha nitamaliza kwa kuweka pilipili hoho na nitaacha mboga yangu ichemke kwa dakika takriban hata 5. Itategemea kama unataka mchuzi sana au unataka iwe nzito nzito. Mboga hii ni tamu sana na kama ulivyoona mahitaji yake yote yanapatikana nyumbani. Bila shaka umejifunza na utajaribu pishi hili nyumbani. Asante.